Ndugu zangu wanasaza, mtakumbuka tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2023 tulifanya kikao cha pamoja hapa kwenye eneo hili. Kikao kile kiliwahusisha wachimbaji wadogo wadogo pamoja na wananchi walioleta malalamiko kwenye ofisi zetu za serikali, kuanzia ofisi ya mtendaji wa kijiji, kata, tarafa na ofisi ya mkuu wa wilaya. Baada ya kuwasikiliza wote, niliunda kamati ambayo iliwahusisha wataalamu kwenye sekta tano za serikali zinazohusika moja kwa moja na shughuli zetu za uchimbaji wa dhahabu katika eneo hili la Saza. Naomba nitumie fursa hii kuipongeza ile kamati ambayo ilianza kazi rasmi tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2023, wakakabidhi ile ripoti kwangu, na kamati ya usalama ya wilaya ilipata nafasi ya kupitia ile taarifa ya kamati. Mwisho ikaamua tarehe ya leo tarehe 19 mwezi wa 9 kuja na maamuzi yaliyofikiwa kupitia kazi kubwa na nzuri iliyofanywa. Inatusaidia sisi kama serikali kuendesha shughuli mbalimbali za maendeleo katika halmashauri yetu ya wilaya ya Songwe pamoja na Tanzania kwa ujumla. Nilisema juzi kwamba makusanyo tunayoyapata yanayotokana na madini, tunapata zaidi ya shilingi bilioni 32, fedha ambazo zinaenda moja kwa moja kwenye mfuko mkubwa wa serikali. Ninaposema fedha zinazoenda kwenye mfuko mkubwa wa serikali, fedha zile zinatusaidia kujenga hata miradi mikubwa ya kimkakati kwenye taifa letu. Lakini pili, tunapata mapato ya halmashauri ya wilaya kupitia service levy zaidi ya shilingi bilioni 1 kila mwaka. Na Mheshimiwa Mwenyekiti na Mkurugenzi Mtendaji, mtaungana na mimi kwamba nilo eneo pekee tunalolitegemea kwa 70% kwenye makusanyo ya ndani ya mapato ya halmashauri ya wilaya ya Songwe. Baada ya kupokea ile ripoti, tulijadili sana kwa kina na tukabaini mambo yafuatayo. La kwanza, tulijiridhisha pasi na shaka kwamba idadi ya wachimbaji wetu waliopo kwenye eneo lililolalamikiwa wapo 19. Kati ya wachimbaji hao, mchimbaji ambaye amekidhi sifa kwa mujibu wa kifungu namba 6 kifungu cha kwanza cha sheria ya madini ya mwaka 2010 na marekebisho yake yaliyofanywa mwaka 2017, hakuna mwananchi yoyote anayeruhusiwa kutafiti, kuchimba au kuchenjua bila kuwa na leseni ya kufanya shughuli hiyo. Moja. Pili, kama mwananchi amejitahidi kwa mujibu wa sheria kutafuta leseni na akaipata leseni, anapaswa kufanya mambo yafuatayo, na hii ni kwa mujibu wa sheria ya madini hiyo hiyo. Kwanza, anapaswa kuandaa mpango wa uhifadhi wa mazingira kutokana na kanuni ya uhifadhi wa mazingira, afya na usalama, kanuni ya 3 kifungu cha kwanza, kanuni ya 3 kifungu cha pili. Hii kanuni ni ya mwaka 2000 Mwenye leseni ambaye tayari ameshafuata taratibu zote za kupata leseni haruhusiwi kufanya shughuli zake bila maridhiano na mmiliki wa ardhi, na hii inapatikana kwenye kifungu cha 95 mabano 1 cha sheria ya madini ya mwaka 2010. Lakini kifungu cha 97 cha sheria ya madini kinamtaka mmiliki wa leseni kukaa na mtu ambaye au mwananchi aliyemkuta kwenye lile eneo, kufanya makubaliano naye na kumhamisha eneo analoishi ili aweze kuendelea na shughuli za uchimbaji wa madini. Haya sikuyasema mimi kama mkuu wa wilaya, ni kwa mujibu wa sheria zinazotuongoza kwenye sekta ya madini ambazo zimetokana na sheria mama ambayo ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wote ni mashahidi. Nchi yetu leo ina utulivu kila sekta ya uzalishaji kwa sababu ya kuzingatia sheria. Kwa mantiki hiyo, kati ya wale wachimbaji 19 kwenye lile eneo linalolalamikiwa, mchimbaji mmoja ndiye mwenye leseni, na mchimbaji huyo anajulikana kwa jina maarufu la Mama Yona. Lakini wananchi wengine wanaochimba kwenye eneo lile wapo kwenye taratibu za kuhangaika kupata leseni. Sasa kwa upande mwingine, tulikuwa tunatafuta hawa watu wanaoishi hapa waliolalamika kwa mujibu wa sheria, maana sheria ni msimeno, inaangalia kwa wachimbaji, inaangalia kwa wakazi. Na moja ya kazi waliofanya kamati hii ni pamoja na kujiridhisha, je, hawa watu wanaolalamika juu ya makazi yao kuvamiwa na wachimbaji wa madini ni kweli wanaishi kwenye makazi halali? Hatukutaka kuzungumza sisi kama viongozi, ilibidi tupite kwenye sheria zetu za ardhi. Naomba niwarudishe nyuma. Kijiji cha Saza kilianzishwa mwaka 1988 chini ya sheria ya serikali za mitaa namba 7 ya mwaka 1982 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2019. Kijiji cha Saza kilisajiliwa na kupewa namba ya usajili MB mkwaju KIJ mkwaju 593. Hivyo kwa mujibu wa sheria za ardhi, wananchi wote waliopo kwenye kijiji cha Saza kwa utambulisho huo ni wakazi halali wa kijiji cha Saza. Baada ya kupitia ripoti ya kamati, kujiridhisha na vifungu vyote vya sheria ya madini na sheria za nchi, sheria za mazingira na makazi, kamati ya usalama ya wilaya imekuja na maamuzi yafuatayo. Moja, ni wajibu wa kila Mtanzania, mchimbaji, mkulima, mfugaji kuheshimu sheria zinazotuongoza kwa mujibu wa katiba ili tuendelee kuwa salama kwenye shughuli zetu. Pili, wachimbaji 18 ambao hawana leseni na kati yao wapo ambao wanahangaika kupata leseni kwa mujibu wa utaratibu, kwa mujibu wa sheria hizi nilizozisoma, kwa sasa Hawana haki ya kuendelea na shughuli za machimbo kwenye eneo lile mpaka pale watakapokamilisha taratibu za kisheria za kupata leseni zao kwenye eneo hilo. Namuagiza RMO kuanzia sasa, wananchi wote walioleta maombi kwako kwa ajili ya kupata leseni hususan kwenye eneo lile, hakikisha unawahudumia haraka iwezekanavyo ili waweze kupata leseni. Wakishapata leseni, sasa tuwaelekeze kwenda kutekeleza sheria namba 95 ya kufanya fidia kwa wakazi wanaoishi kwenye eneo lile, ili wachimbaji hao waweze kutekeleza wajibu wao wa kutafuta kipato kwenye eneo lile bila bughudha yoyote. Lakini tatu, wananchi hawa 18 ambao hawana leseni wakishakamilisha taratibu za kupata leseni, wahakikishe pia unawasimamia kupata kile cheti cha mazingira. Sisi kama serikali, ofisi ya mkuu wa wilaya kwa kushirikiana na RMO, tutahakikisha baada ya kukamilisha taratibu zote za kiserikali kwa mujibu wa sheria, kuwa na vibali vyote vya kuchimba kwenye eneo lile, jambo ambalo nimeshalitolea maelekezo kwa RMO alitekeleze haraka. Sisi kama serikali tutakuwa mediator, tutasimama katikati kati ya wakazi wale wanaoishi kwenye eneo lile kihalali na wachimbaji ambao tunawategemea sana kupata mapato yanayoendelea kuiheshimisha halmashauri yetu ya wilaya ya Songwe, ili ile sheria namba 98 ya kuwafidia ifanyike kwa mujibu wa sheria inavyotaka. Mchimbaji mmoja ambaye ana leseni, naomba nitumie fursa hii kukupongeza sana kwa kuharakisha mchakato wa kupata leseni, lakini na wewe kuna sharti moja la sheria ya madini namba 95 bado hujalitekeleza. Baada ya kupata leseni, ulipaswa kukaa na wahusika wenye makazi halali kwenye eneo lile, kuzungumza, kukubaliana nao na kumhamisha kwenye eneo lile ili uweze kufanya kazi yako kwa uhuru na kwa amani. Kwa hiyo kamati ya usalama ya wilaya inakuagiza kupitia RMO na ofisi yetu iko tayari kukusaidia kuwa mediator, mtu wa katikati kati ya mkazi wa eneo lile ambako umepata leseni pamoja na sisi serikali, ili uweze kutekeleza ile sheria kwa maridhiano ya kumhamisha yule anayehusika ili kazi za uzalishaji ziweze kuendelea. Kwa sasa eneo lile wote 19 hakuna mwenye haki kisheria kuendeleza shughuli za machimbo mpaka pale mtakapokamilisha taratibu hizi za kisheria, lakini na kutekeleza ile sheria namba 95 ya kufanya fidia kwa wale wakazi wanaoishi kwenye maeneo yale. Na nilikuagiza kwamba hata aje mmoja kama ndugu yangu Mushi ambaye alishaanza mchakato wa kuweka mazingira vizuri ya kuwahamisha baadhi ya watu. Sasa inawezekana ulifanya kabla hujapata leseni. Nimekuagiza RMO, harakisha aliyeleta maombi apate, tuende kwa watu wetu wanaoishi pale, serikali tusimamie kwa haki, wapewe fidia zao, kama ni kwenye eneo la Mushi au la mtu mwingine, mkazi yule atahama kwa haki, hatutapata malalamiko tena kwenye eneo hili. Na nitoe rai kwenye maeneo mengine, ili tufanye kazi kwa uhuru. Serikali yetu iko wazi, ofisi ya madini iko wazi, ofisi ya mkuu wa wilaya iko wazi.
Sisi tuko tayari kwa sababu tunajua faida zenu kwenye serikali, kuwasaidia kuharakisha michakato ya kupata vibali ili mfanye kazi kwa uhuru, na sisi serikali tunakutegemea. Lakini mwisho, kwa wale ambao wanahitaji kuchimba ila pale hakuna nafasi, RMO, yapo maeneo mengi mazuri potential ambayo tumewanyang'anya watu ambao wamefanya utafiti wakayahodhi maeneo. Hatuoni watu wa kuwapa leseni. Mniambie mnakwama wapi? Kwa nini hamji tukawapa ushirikiano mkapata leseni ili mchimbe kwenye vitalu vyenu, msichimbe kwenye vitalu vya kuvizia vizia? Naomba nitumie fursa hii tena kuwashukuru sana kwa uvumilivu wenu, lakini kubwa zaidi kwa utulivu wenu wakati nawapitisha kwenye taarifa na maamuzi ya kamati ya usalama ya wilaya. Ni matumaini yangu mtapata nafasi ya kutafakari kwa kina juu ya maamuzi haya, lakini niwasihi sana, ni muhimu na ni busara kufuata sheria za nchi yetu ambazo of course ndizo zinazotufanya tuwe hata na uhuru na amani, lakini pia hata na nguvu ya kuendelea kuchimba. Nafahamu vijana wetu wengi mmewaajiri shughuli za uchimbaji. Kwa kipindi hiki kifupi wanaweza wakakosa kazi. Nafahamu tuna malengo, tuna mikakati. Ukitoka hapa, kama nimeshatoa maelekezo, kuanzia kesho anza mchakato wa kushughulikia leseni kwenye eneo lile. Na moja ya vitu nilivyofurahi, lile eneo uliniambia liko wazi. Kuna eneo la kampuni fulani, lakini kuna eneo ambalo liko wazi. Sasa chelewa Bwana Mushi na wenzako, kama kuna mambo hujakamilisha, sisi kama serikali tuko tayari kukuunga mkono. Ulishaanza kuonyesha nia, umemhamisha yule, si umejenga nini? Sisi tuko tayari, tutamuita. Na nimemwona mama yangu miongoni mwa mama waliolalamika sana siku ile, yuko pale naona anacheka. Tutakaa wote, tutamuita mama njoo, Mushi njoo, hebu tukae hapa, sheria inataka hivi, mama unasemaje? Hebu ujengewe na nini, upate na nini, maisha yaendelee. Hana shida. Shida walikuwa wanahitaji engagement, na wanahitaji engagement kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Nadhani Bwana Mushi, wewe kama kiongozi umenielewa. Ulianza vizuri, narudia tena, ofisi ya mkuu wa wilaya kuanzia sasa iko wazi kuwapa ushirikiano ili muweze kupata vitalu. Sasa kwa kipindi hiki heshimuni katazo la serikali kwa nia njema, na nilikwambia hata akija mmoja akikamilisha taratibu, wewe mchakato uendelee. Mama Yona akikamilisha taratibu, angalieni pale anaishi na nani, wakae wakubaliane, yule mama tumhamishe. Na mimi nataka kwenye hili eneo kuna shida kidogo. Kuna ile unajua tumekubaliana tuchimbe. Sisi kama serikali tunatakiwa tubalance kote. Hatutakubali ile kwamba eti tumekubaliana mama Yona na yule mama sijui tu anachimba tu hata. Hapana, sisi pia tuna wajibu wa kuwalinda watoto. Hatutakubali. Tutakachokubali ni kutekeleza hii sheria. Kaa na huyu mtu mtoe akakae sehemu nyingine, tukubaliane kwa amani kabisa, ili hata wewe usifanye kazi na nani, yani umebanwa banwa hivi, yani ukitaka kufanya hivi, hapana, hatukubali. Kwa hiyo mtu yoyote atakapokamilisha mchakato, hata kesho RMO, sisi kama serikali tutashirikiana kuhakikisha kwamba tunamuempower kazi za uchimbaji zisisimame, lakini watu wetu ambao wamelalamika pia tuwahamishe au tukubaliane nao kwa mujibu wa sheria inavyotaka kwamba tuwaondoe ile eneo ili tuweze kuchimba kwa uhuru, tuweze kufanya uzalishaji. Nategemea sana kuanzia kesho mtapata watu wa kutosha kwenye ofisi ya RMO kwa ajili ya kushughulikia mchakato wa madini. Asitokee mtu kuanzia sasa akaendelea kwenda kwenye lile eneo kuvunja sheria, kuchimba kwa nguvu zake, na wakati tayari tumeshatoa dirisha la kuwasaidia ili muweze kufanya kazi na serikali iweze kupata mapato na wilaya yetu endelee kuwa na utulivu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.